Serikali kuu inaendelea kutoa onyo kwa wale wanaoendesha upanzi wa mimea bila kupanda miche ya miti. Haya yamebainika baada ya wengi kuendelea na ukulima haramu maeneo ya Mlima Elgon. Kwa sasa serikali inawarai wote kuendelea na upanzi wa miti maeneo yaliyoinuka.
Tuko na changamoto kidogo katika eneo hili, hasa katika sehemu za Mount Elgon ambapo wananchi ama wakulima wameanza kuingilia sehemu za misitu, hata wanafyeka zile misitu za kienyeji wakianzisha mashamba. Pia watu wengine wameanza kutumia ile sera ya serikali ya ile shamba system kwa mashamba, wanaingia mpaka maeneo ambazo hasikubaliwi. So letu kama wadau, ile multi-agency team ya mambo ya mazingira, tumesema wale watu ambao wameingia kwa misitu zetu sehemu ambazo hazikubaliwi, hasa pahali kuko na misitu za kienyeji ambao wanaenda kuanzisha mashamba pale, tunatoa ilani kwao, wanafaa watoke mara moja, na kama watakuwa wametoka tutawatoa kwa lazima. Hapo hakuna kupembelezana. Kwa hivyo wale watu sehemu za Mount Elgon ambao wanaingia kwa misitu zetu ile natural forest, hata wale wengine ambao kwa hii shamba system waenda kulima katika maeneo ambazo hazijakubaliwa, bado tunawafuatilia pale kuanzia leo.
So we are not allowed to cultivate in natural forests. We are only supposed to cultivate in areas where we are planting. Na hiyo sheria inasema kabla hatujapanda miche tunapanda miti. Kabla hatujapanda mahindi tunapanda miti kwanza, kwa sababu priority ni kuhakikisha ya kwamba tumerestore our forest.
Sababu zote tutakuwa na miche kama milioni 5. So hiyo ni target ambayo tumeweka, tunaelekea hapo. Maybe tukikutana wakati mwingine tutakuwa naambia ninyi kama tumefikia ama bado tuko njiani.
Wa 6 na mwezi wa 8 tutakuwa hapa katika Kakamega Forest, tutapanda miche 100,000 na kule Maragoli Forest miche ingine 100,000. Na mbali na hayo, hata sisi kama shirika la serikali tunaendelea pia on individual basis, tunaendelea kupanda miti, na hasa tunahimiza mashirika ambayo yanahudumia watu kwa kuwapatia maji waendelee kuhifadhi misitu mahali ambapo tunatoa maji.